We Ayubu, we Ayubu, we nama wanita huku ma. Kumbe unaniita huku mama, si unajua tena Kizanzibari, Kiswahili chetu.
Ah. Leo nimekutana na Bute Fokama wa mnaofuatilia BSS, najua mnamjua sana huyu mwamba Sheikh.
Naam.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Sheikh Usalama.
Mimi kakake Salama.
Eti kaka yake Salama Sheikh.
Kwa sababu simeniambia Salama, jina la Salama, mi Khairi, Muhamedi, Ali, au hayajatosha hayo?
Naam, naam. Ndio. Haya yanatosha.
Kwa nini niwe na cheo cha Salama tena?
Sheikh, Mwenyezi Mungu akuzidishie sana.
Allahumma amina inshallah.
Naam, Sheikh, umetoka Zanzibar si ndio?
Ndiyo.
Na umekuja kufanya kitu. Najua wewe una dogo.
Ndiyo kabisa.
Wanakufahamu.
Wewe unajua mimi leo nimekuja na vitu vingi.
Leo tunafanya nini?
Mimi unajua mimi ndo steering wa chuma kwenye vita studio nyuma sibishani na wasojua kusoma. Kama unavyojua na upiga mwingi, kama napiga nafinya tumolopana close na fisi na mdondosha mfupa.
Sheikh. Naam.
Ukiwachanganyia humo unafikiri kwa baba kuna piko, kwa mama kuna pakulio, unafikiri unapata nini? Unapata kuna damu kutoa, kuna damu kutema.
Oya, wewe ndio Bute Fokama.
Yeah.
Kwa Sheikh, leo tunawafanyia nini kinalita?
Leo watapata uigizaji tu.
Tupe sasa, tupe demo.
Wenyewe wanakuambia we Ayubu, we Ayubu, we nama wanita huku ma. Kumbe unaniita huku mama, si unajua tena Kizanzibari, Kiswahili chetu.
Oya, wewe ni Bute Fokama.
Yeah, man.
Tupo naye hapa sisi ni Mtitu Media. Vipi lakini wanasemaje huko Zanzibar kuhusu watu?
Zanzibari hawana maneno, kikubwa wengi wanahitaji blessing na wengi wapo kwa ajili ya kutuombea tunapopambana, ingawa Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kadari zote katika maisha yetu, kwa sababu yeye anapotupa nafasi ya uzima tunatakiwa tushukuru, na anapotupa nafasi ya uhai tushukuru, kwa sababu tumewekewa umauti na tumeambiwa aidha mitna kunna turaba dhalika raji'un bai, hakika sisi sote tarudi na tutakuwa mdongo, ambao sio swali la kujiuliza.
Naam. Kweli Sheikh. Naam. Ndio. Ndio Sheikh. Naam Sheikh. Kweli. Kweli kabisa Sheikh.
Je, hii nafasi tunashukuru kwamba sisi tutakuwa udongo, na ili tuweze kushukuru kwa sababu uzima wetu umeingiwa na nafsi.
Naam. Kweli Sheikh.
Nafsi hii itatoka, itauacha mwili.
Ndio. Kweli.
Je, hilo inakuwaje hapo kaka?
Naam Sheikh, ama hakika kullu nafsin.
Dhaikatul mauti.
Naam Sheikh. Sasa Sheikh, huu ni mwezi mtukufu, tuache na aya moja kwa ajili ya kumkumbuka Allah.
Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun.
Naam.
Allah pekee ametujalia mauti kuwa tuwe wenye kushukuru. Kwa hiyo tutakapopoa mauti tusione kwamba aliyekufa ndo ametangulia, aliyekufa ni muda wake, ili tuweze kupokea.
Naam Sheikh. Kweli Sheikh. Ni muda wake.
Au unaniambiaje?
Kweli Sheikh.
Mimi na tumepoa uhai, umaiti umeanza ndani ya tumboni kwa mama mpaka sasa hivi umekuwa na umbo la kibinadamu.
Hapo nimekuelewa. Naam Sheikh. Kweli kabisa.
Ujue wewe bado una umbo la kimaiti ambayo la kuweza kubebwa, la kubebwa kibega bega ili uweze kwenda wapi?
Kibina. Kweli. Naam Sheikh.
Makaburini. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu nafasi ya uzima tu hii.
Uweze kwenda. Naam Sheikh. Kweli alhamdulillah.
Inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu Allah tujalie tumiongoni kupata kauli thabit na mwisho uliokuwa mwema.
Naam. Allahumma amin.
Amina inshallah.
Naam Sheikh. Basi mimi Sheikh nitumie hasa huko kuaga na kutakia mashindano mema, ikiwezekana upite Sheikh.
Ndiyo. Inshallah. Inshallah, jazakallah khair.
Basi inshallah.
Tuko pamoja. Jazakallah khair.
Inshallah. Hii ni Mtitu Media, tulikuwa na mwamba hapa kutoka Zanzibar.
Ubarikiwe.
Endelea kutufuatilia na yeye kama